Hawataki deputy president mwenye hajui kudance, wanataka mwenye anajua kudance, na washaamua ni Ndindi Nyoro, na sisi Wajaluo tukambandika jina. Umejua sisi Ndindi ni ndondi, kwa hivyo tunasema ndondi ya jana, vita ya jana. Kwa hivyo tunasema 2027 ni Ndindi Nyoro na Babu Owino. Ule mwenye atakuwa president akuwe mwingine akuwe deputy wake. Tuone mahali Gachagua ataenda na Ruto wake. Hawa watu tumewapea majina mpaka tukachoka, na tukiongea Ruto akiamuka, mpende msipende, mpende, sijui ngoma yenye tolewa ikiimba mpende msipende nitakuwa sijui ni ngoma ya Ruto. Kila mtu mpende msipende, mtafanya venye unataka. Sasa hii tumempea jina mpaka tumechoka. Juzi hapa wakati wa mvua inanyesha, Ruto na Gachagua wanaamka saa 6 ya usiku, hata kama mmechukia Wajaluo, wanaenda hapa nini inaitwaje, Kiambu, hii damu ya Kiambu wanapasua Kiambu, nini damu ya Kiambu. Ruto na Gachagua na jembe wanachimba mpaka damu ikapasuka, ikuji huyo watu wa Mathare juu wanajua Wajaluo ndio wanaishi pale. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto, hiyo mvua ilitupata tu off guard, hiyo maji ilitupata off guard. Sisi Wajaluo wote tunajua kuswim. Hiyo maji ilitupata kama tuko kwa usingizi, na umejua zile nyumba ni za mabati. My friend, maji inakuja inakubombanisha na hiyo mabati yako ya ghorofa, unaanguka mahali umeanguka juu, uko wapi? Hiyo mvua kama imekuja, ingekuja mchana, hakuna Mjaluo angekufa hata moja, kwa sababu sisi tunazaliwa juu ya maji. Kwa hivyo hiyo mvua kama imekuja, maji ingekuja mchana, hakuna Mjaluo mwenye angekufa. Hakuna venye mnaweza tudanganya ati mvua inanyesha, alafu mnaenda mnabomoa damu ndio ikuje uwe Wajaluo. Alafu sasa hii unaenda pale na 10,000 10,000, unasema ndio pesa imewatosha mwezi ine ine. Kama wewe unajengea affordable housing, hizo nyumba zinalipwa pesa ngapi? Ruto anapewa Wajaluo 10,000 na anamwambia ati hiyo 10,000 imekutosha mwezi nne. Sisi hatutaki nyumba ya Ruto. Sisi tunataka maji pungue, turudi tu pale pale. Sisi Wajaluo tumezaliwa kwa shida na tutakufa kwa shida na tumezoea shida. That's why tunaishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati. Wakati tunaishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati, polisi ako na bunduki, ako na tear gas, ako na nini, anaishi kwa nyumba ya mawe. Nani muoga? Kati ya Mjaluo na polisi nani muoga? Alafu mnasema ati nyef nyef ati Mjaluo ni muoga. Mjaluo ni muoga wapi? Mathare hakuna nyumba iko na mlango. Nyumba zote hazina mlango. Mjaluo analala akiwa ameangalia juu, wewe ukikuja venye umekuja. Ukikuja tupatane nawe kwa nyumba. Alafu polisi amewekwa hapa, analala kwa nyumba ya mawe, ako na bunduki, ako na tear gas. Watchman pia kwa gate, Ruto analipa. Alafu hao ndio sawa wenye wanatulinda. My friend, mapolisi, kaeni ndani ya nyumba na bunduki, wacha sisi tuwalinde. Yes. Sasa hii pia maji imejaa. Tao sasa hii naona Eric Omondi ameleta boat. Raila Amolo Odinga, wachana mambo ya EU. Kuja tuende maandamano saa hii wakati mvua imejaa tao. Tunapiga mapolisi na mawe, tukiwaona tunaingia chini ya maji, submarine. Yes. Wajaluo wanajua kuswim. Yes, tukiwaona wamesimama pale wameweka baria, unaswim tu chini ya maji unatokea katikati na mawe kuwa umewewi chini. Unajua bunduki huwezi kushika kwa maji. Saa hii sasa maji imekuja, wanajua maandamano inaweza kuwa noma, wanaweka Raila aende AU. Raila pia ni mjanja, ako na macho ya nyuma my friend, ashawaona kitambo. Ati ulichukua mzee ukapeleka Uganda, ati mchunge ng'ombe za Museveni, ati muongee, mnaongea nini na Raila kwa Museveni? Museveni ni adui number one. Kwa hivyo sisi tunasema hii Kenya bila Kikuyu, round hii Wajaluo walai mbele ya Mungu tuna bet double chance. Tunasimamisha Kikuyu, tunasimamisha Mjaluo na pia tunakuwa nyuma ya Ruto. Umejua hii mwaka imepita Wakikuyu na Waluya, hata Waluya wenye wanaitwa kama kuku, hata kuku kuku pia wamebet double chance wa kwa serikali. Wajaluo wao kwa serikali.
Rudia hapo. Rudia. Wanaitwa aje?
Umejua hii Kenya tumejua. Buy Mudavadi get one free, get Wetangula free. Na Waluya sasa hivi wananyeta wa kwa serikali, walibet double chance.
Wanaitwa aje?
Mluya usimpangie kitu. We panga tu mambo yako yote. Siku ya mwisho ukimtaka, we tengeneza chakula, tengeneza pilau, weka kwa meza. Ita Mudavadi. Ukiita Mudavadi, utaona Wetangula nyuma yake. Alafu mtu anasimama hapa anasema ati Mudavadi.
Ati Mudavadi atakuwa president.
Hii si mchezo.
Kama Mudavadi anahojiwa kwa sisi anasema mimi sitaki president na sijawahi plan kusimama. Unapata Mluya mwingine mguu imepasuka inaweza ficha hata 5 bob ndani. Amevaa nguo imeandikwa Mudavadi for president 2027. Kwani wewe ni mjinga aina gani? Kwa hivyo tumesema Wakikuyu, Rigathi Gachagua ndiye ameblunder na biashara zenu zote. Wakikuyu ndio walikuwa naon manyumba zote zote hapa Nairobi. Sasa hii Oria wamekuja, sijui wamekuja na perfume kutoka wapi? Kwani hii perfume ya Oria inauzwa milioni ngapi? Oria anakuja ananunua nyumba ya Mkikuyu, na sasa hiyo kama Mkikuyu hajatoa document anabomoa hiyo nyumba. Ghorofa inaanza ya kwenda 12 juu. Alafu kesho yake utapata huyu Mkikuyu mwenye aliuza hiyo plot amesimama kwa hiyo mlango ya hiyo duka anauza mask. Oria ako ndani, Kikuyu anauza mask.
Ameweka mkora nje.
Sasa hiyo Gachagua naye anakula mahindi Gikomba. Unasikia? Hii Kenya Wakikuyu wameingia kwa mess ingine yenye hawajawahi ona.
Hatari.
Unasikia? Kwa hivyo sisi tunasema biashara za Wakikuyu zote zimesambaratika. Kazi zote zenye Wakikuyu walikuwa wanafanya, Wakikuyu walikuwa na hawk vitu. Ukienda tu kwa biashara, unajua hii ni biashara ya Mkikuyu. Sasa hii ukienda unapata mtu mwenye hata hajui kuongea Kiswahili. Unashangaa huyu ni kabila gani? Kumbe ni Mkongo. Unasikia tu kama faranga, kama faranga, kama faranga. Mkongo anahoka hawa. Mkongo anahawk sijui nini. Mkongo anafanya makeup. Mkongo ndio huyo anafanya massage.
What ma?
Alafu Wakongo pia ni kama hawajasoma wote. Ule mwenye Mkongo mwenye amesoma kwa hii dunia anafanya massage. Mkongo mwenye anafanya kazi ya maana Kenya anafanya massage. Na ni mmoja tu. Kwa hivyo Wakongo walikuja Kenya wakanyang'anya, especially Wakikuyu na Waluhya. Wakongo wamewanyang'anya kazi yote. Unapata sasa hii hoka ni nini? Mkongo. Anauza simu, ako na phone protector hapo kwa bag, ako na kila kitu. Yeye hawezi nunua duka aweke vitu zake. Anatembea na hizo vitu zote kwa mgongo. Huyo ndio Mkongo. Mkikuyu sasa hii anauza mask. Siku hizi wamehoku vitu mpaka kifua imechoka, hawezi ongea. Saa hii sasa wamerekoda hoja. Unasikia tu okay, line ya Airtel bure, Safaricom sijui nini, unanunua sijui na credit. Mwingine pia ukisikia huku kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, sijui kwenda lewa ndio pesa. Hizo ndio vitu Kikuyu ambaki nao Kenya.
Wewe unamaliza Kenya wewe. Wewe hatari.
Saa hiyo deputy president ambaye anafaa kurepresent wa Kikuyu ako kwa TikTok anashinda ngoma, ako hivi
1 million views.
na koti yenye imekaa kama mawe kilo 100 iko ndani. Mwanaume Moi amekufa, watu wameenda kwa matanga. Gachagua ameenda akachukua koti za Moi zote ameweka kwa sanduku. Siku hizi akivaa ingine ni kama kuna mgongo, ingine akivaa amekaa hivi, ingine akivaa hako hivi.
Wanachama na story imeisha.
Koti zake zinakaa kama koti za Wajaluo wa South Nyanza.
Ai.
Umejua hii Kenya,
Sema koti ya Wenda.
umejua hii Kenya, umejua hii Kenya, hii Kenya ukitaka kupata Mjaluo mwenye ako na pesa, angalia vitu tatu.
Eh, hatari. Mchezo.
Hii Kenya ukitaka kupata Mjaluo mwenye ako na pesa, kitu ya kwanza ni Mjaluo hana sura. Mjaluo mwenye ako na sura hana pesa, kama mimi. Si unaona naongelesha microphone hapo. Mjaluo mwenye ako na pesa hana sura na ako na pua kubwa kama ya kondoo na ako na pimples huku nyuma.
Tatu.
Nguo yake ipigwangi pasi, nguo imekaa hivi. Amevaa short na hana sura na amevaa kiatu bila socks.
Shingo inakaa kama paja ya ng'ombe.
Ukipata Mjaluo mwenye amevaa suti kama Mkongo, muulize buda, kwenu ni Ndhiwa na wapi? Wewe ni South Nyanza.
Tangaza.
Sasa hii kazi Mr.
Hapo sawa.
William Samoei Ruto na Gachagua wameweka Kenya, maisha imekuwa ngumu, ni kama kukatia demu mwenye anakunywa Gilbey's. Wewe unaweza katia demu anakunywa Gilbey's? Unaweza katia demu wa Gor? Unaweza katia demu wa Prince Indah? Unaweza katia demu mwenye anadance kwa TikTok? Ati wewe sahii sasa umechukua simu yako Unapigia nyako ati ni aje baby girl, ati sasa wewe unatongoza nyako wa TikTok.
Raundi si mchezo.
Na ile kinembe yote.
Ati ni aje nyako, ni aje mimi nakupenda, by the way, we ni handsome.
Eh. Eh.
My friend, Wakenya pia wamechanganyikiwa, hata vitu zenye wanafanya sijui zinatokanga wapi.
Eh.
Hata ukisikia ngoma za Wakenya
Eh.
watu wamerogwa.
Eti Jibag na Jag.
Wakenya wamerogwa hata kwa ngoma.
Wacha ujinga. Showtime.
Wakenya wamerogwa ngoma zenye wanaimba.
Hii imeiva na
Mimi siku hizi hata niliwacha kusikia ngoma za Kenya, hata kama sijui Kiswahili, mimi sasa hivi nasikia tu ngoma za WTZ.
eh.
Sasa saa ngapi utasikia Embarambamba akitoka huku, Yesu ninyandue, nimwagie, sijui nifanyie nini?
Eh.
Mwingine akitoka ati jibag na jag, jibag na jag.
Maima.
My friend,
Maima.
ngoma za Kenya sasa hivi inaweza sikia ni ngoma ya Wakamba peke yake, kwa sababu naweza stukia nimesalimiwa kwa hiyo ngoma.
Maima.
Umejua Mkamba, bora tu umejua msalamu, wewe ni msanii mkubwa sana. So wewe unaimba tu dakika moja, unaimba dakika moja, hiyo dakika zingine Ken Mutuko salamu akiwa pale Mlolongo. Huyo ni Mkamba, huyo ni msanii mkubwa sana. Kwani Wakamba wanaimbaga nini? Kama Mkamba unaweza pata mtu mzima, baba ya watu, anakuja anaanza kuimba katimba timba kimbongo na katimba tumba katimba ni nini? Matako unaimbia mbele ya watoto, alafu tena ako uchi maima, ako uchi.
Eh. Wacha.
Ingine anaimba maima masimo, anafanya mkono hivi.
Eh.
Hizo ndio ngoma za Wakenya. Mwingine akitokea huku chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo, prrr, sauti ya mnyambo. Alafu kuna ngoma ingine hapo Wakenya wanapenda sana. Hii ikianza ni kama waizi wameingia kwa boma. Hata hiyo useme na lazima niwaweke. Kasijui kabiti kazi zile. Shika ziko kwenye brana ukaze ili mwenye haja oh. Hiyo ni ngoma gani? Alafu Wakenya wote wakiimba saa yote wanafanya tu hivi na wako tu hapa. Hivi wako tu hapa. Sijui nini na kuanga mbaya hapa mbele.
Na jaba imeshika.
Kabareti. Awuoro.
Mkenya akikataliwa na msichana, badala imbie msichana wimbo mzuri, msichana akubali.
Bwana toeni vitu moja.
Unakataa kuwa deni yangu, naenda kuoroga na kuroga, unakufa. Tunakuja kwa mazishi yako kukula na
Sawa sawa sawa.
Ati Oparanya atakuwa president 2030. Ati Fred Matiang'i atakuwa president 2042. Kwani nyinyi msasahau ya kwamba Kenya sasa kuna mafuriko? Pige mahesabu ya kutoa William Samoei Ruto 2027, mtu anasema 2042. Kwani ngoja Raila kufe kwanza? Sisi sasa hii tsunami imeng'oa nanga. Umejua wanasemanga dawa ya moto ni mo. Ukitaka kushika mwizi tumia mwizi kushika mwizi. Sasa hii William Samoei Ruto ako na deputy wake ambaye ni Gachagua. Na Wakikuyu wamekataa. Hawataki deputy president mwenye hajui kuvaa. Hawataki deputy president mwenye hajui hata kudance. Gachagua juzi nimemwona kwa TikTok.